Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Sware.
Kwa kuwa serikali kupitia idara ya misitu ina jukumu la kutathmini rasilimali zake ikiwemo miti, je, wizara inatekeleza kwa kiwango gani katika kufanya tathmini za idara zake kuangalia athari za magonjwa ya miti? Anayejibu swali hilo ni naibu waziri Mheshimiwa Ramo Makani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Immaculata Sware Semesi, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, shughuli zote za utafiti za kitaalamu kuhusiana na magonjwa ya miti na athari zake hutekelezwa na Taasisi ya Utafiti ya Misitu TAFORI chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Taasisi hii hufanya utafiti wa uchambuzi, utambuzi wa aina ya magonjwa, ukubwa wa matatizo na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua kutegemeana na uzito wa matokeo ya utafiti husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya tathmini ya rasilimali misitu na FOMA iliyotolewa mwaka 2015 inaonyesha kuwa nchi yetu ina misitu yenye hekta milioni 48.1 ambapo misitu ya asili ni hekta 47.528 sawa na asilimia 98.8 na misitu ya kupandwa ni hekta 572,000 sawa na asilimia 1.2 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taarifa hiyo, kasi ya uharibifu wa misitu ni kubwa sana bila kujali aina ya uharibifu wa misitu, ambapo kiasi cha ekari 372,000 za misitu huangamizwa kila mwaka nchini. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba ili kurejesha hali ya misitu nchini katika viwango vyake vya kawaida, kiasi cha jumla ya ekari 185,000 sawa na jumla ya miti milioni 280 kinahitajika kupandwa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 17.
Dr. Sware.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa tunajua umuhimu wa misitu na miti na kazi zake katika jamii na katika ekolojia, ni vizuri tukajua kwamba afya ya miti yetu au misitu yetu ikoje. Sasa kwa kuwa kuna changamoto ya kibajeti kwenye tafiti hizi, kwenye idara hizi za tafiti za misitu, ningependa kujua wizara inajipangaje ili kuweza kuweka sawa tathmini ya hali ya misitu nchini in terms ya afya. Namba mbili, ningependa kujua kwamba wizara pia inaweka mikakati gani na madhubuti ili kuweza kuondokana na changamoto ya upotevu wa misitu kutokana na kukata miti ovyo au uvunaji holela wa miti. Sasa inajipangaje kujua ni aina gani ya miti na idadi ya miti inapangwa sehemu gani na inashirikishaje jamii ili zoezi hili liwe na manufaa na endelevu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Immaculata Sware Semesi kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza, wizara imejipangaje katika kuangalia afya ya miti? Kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, chini ya taasisi ya TAFORI ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya tafiti, serikali inafuatilia hali ya misitu nchini kwa namna ambayo ni endelevu. Muda wote tunaangalia misitu yetu inaendaje ili kuweza kubaini matatizo yanayoweza kutishia uharibifu wa misitu kutokana na magonjwa na changamoto nyingine zinazohusiana na afya ya miti kwa mfululizo ambao kwa kuwa ni endelevu, changamoto zinazoonekana zinashughulikiwa mara tu zinapogundulika huko kwenye misitu yetu. Na hii inawezekana kupitia jitihada mbalimbali ambazo ni za serikali kwa maana ya kupitia bajeti za ndani, lakini pia kwa sababu swala la uharibifu wa mazingira, masuala ya maendeleo endelevu, haya ni masuala yanayotizamwa na dunia nzima kwa pamoja, kwa sababu uharibifu wa mazingira unaathiri dunia yote kwa pamoja. Na kwa hiyo kupitia taasisi mbalimbali ambazo zina maslahi katika kuhakikisha kwamba kuna uendelevu na kuna maendeleo endelevu na utunzaji wa misitu unakuwepo, taasisi hii ya TAFORI na mara kwa mara kwa kupitia maombi mbalimbali inapata sapoti ya kibajeti na kuweza kukamilisha majukumu hayo. Kuhusu Swali lake la pili, ningependa kusema kwamba tunao mkakati wa taifa wa kupanda na kutunza miti. Hapo awali tumekuwa tukielekeza nguvu kwenye kupanda miti peke yake, lakini sasa baada ya kuona kwamba baada ya kupanda miti bila kufuatilia utunzaji wake na kuhakikisha kwamba inakuwa, tunapoteza asilimia kubwa sana ya miti ambayo tumetumia rasilimali nyingi sana katika kuipanda. Kwa hiyo katika mkakati huu wa taifa wa sasa hivi unaopita katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020, Ofisi ya Makamu wa Rais ikiwa ndio inayoongoza, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri wa Maliasili na Utalii, asasi za kiraia, washirika wa maendeleo pamoja na sekta binafsi, wote katika mkakati huu wamegawana majukumu ya kuhakikisha kwamba tunafanya jitihada za kufikia lengo hili ambalo nimelisema hapo awali la kuweza kufikia upandaji wa miti na 75,000 kwa muda wa kila mwaka katika muda wa miaka 17. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuhakikisha kwamba baada ya muda mfupi misitu yetu itakuwa katika hali yake ya afya ya kawaida.
Mheshimiwa Shekilindi, Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa nia ya serikali ni kupanda miti nchi nzima ili kurudisha uoto wa asili uliopotea, na vikundi vya wilaya ya Lushoto vimeanza kuotesha miche ya miti, hasa kikundi cha Friends of Usambara. Je, serikali itasaidiaje vikundi hivi hasa hiki cha Friends of Usambara, maana mpaka sasa kimekwisha otesha miche zaidi ya milioni 3?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inaunga mkono jitihada zote ambazo zinafanywa na mtu mmoja mmoja, lakini pia hata na vikundi, na hii ni taarifa njema ambayo serikali inapokea kwa mikono miwili, uwepo wa vikundi katika eneo ambalo amelizungumzia. Nimshauri Mheshimiwa mbunge kwamba awaelekeze wale wana kikundi waweze kuwasiliana na wizara ili tuweze kuona namna gani wizara inaweza kuwasapoti.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza. Halmashauri ya wilaya ya Liwale ina misitu mikubwa miwili. Kuna ule msitu ambao unahifadhiwa na WMA, msitu wa vijiji, na ule msitu wa serikali ambao ni msitu wa Nyera Kipelele. Msitu huu wa Nyera Kipelele ni msitu ambao tumeurithi kutoka enzi za wakoloni, lakini mpaka leo harvesting plan ya msitu ule haijatoka. Nini kauli ya serikali kuharakisha harvesting plan msitu huu ili wananchi waweze kupata faida kuwepo kwa msitu huu wa Nyera Kipelele?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Katika misitu miwili anayoizungumzia, labda niseme tu kwa ujumla, harvest plan anayoizungumzia maana yake ni mpango wa uvunaji. Tunao mpango wa uvunaji ambao tumeupitisha hivi karibuni unaoeleza namna ambavyo tunaweza tukavuna misitu, lakini tukizingatia uvunaji endelevu ili uvunaji usizidi kasi ya kukua kwa misitu na hatimaye tukajikuta kwamba tunamaliza misitu zaidi ya kuitunza na kuifanya iendelee kuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, wakati wowote ule utakapo nafasi, njoo wizarani, tunaweza tukakuelekeza namna gani au tunaweza tukakuonyesha harvest plan jinsi ilivyo, uweze kushare na wananchi wa maeneo ambayo yanahusika kwa ajili ya matumizi ya wananchi wako.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata la Mheshimiwa Kaboyoka.
Swali namba 431 linasema, je, ni lini serikali itaanzisha doria kulinda msitu wa Shengena kuzuia uharibifu unaoendelea ikiwemo uchomaji moto ambao pia unaathiri maisha ya watu? Na je, serikali haioni umuhimu wa kuanzisha utaratibu wa uvunaji wa miti iliyokomaa katika msitu wa Shengena na kuweka mkakati wa kuotesha miti mingine ili msitu uwe endelevu? Naibu Waziri Ramo Makani anajibu swali hilo.
Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Wakala wa Huduma za Misitu kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali ya Wilaya ya Same imekuwa ikitekeleza shughuli za doria na operesheni za mara kwa mara katika hifadhi ya misitu Ambapo wahalifu wanaopatikana na hatia ikiwa ni pamoja na uchomaji moto huchukuliwa hatua za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha, kwa kuwa uharibifu wa misitu unahusisha baadhi ya wananchi wasiozingatia sheria, serikali inakamilisha mpango wa usimamizi shirikishi na wananchi wa vijiji vyote 23 alivyovitaja vinavyopakana na hifadhi ya Chome, ushiriki ambao utaboresha ulinzi wa hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi wa misitu ya mazingira asilia pamoja na mambo mengine unazingatia kuto kuvuna miti hata baada ya kukomaa na pia kuacha miti ya asili iendelee kuota yenyewe badala ya kupanda miti mingine ili kulinda hifadhi na kuendeleza mfumo wa kiikolojia na bioanuwai zilizopo ndani ya hifadhi. Aidha, hatua hii inalenga kutunza, kuhifadhi na kuendeleza mfumo wa ekolojia ikiwa ni pamoja na vyombo vya maji na viumbe hai waliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchimbaji wa madini katika maeneo ya hifadhi husimamiwa na sheria zikiwemo sheria ya madini ya mwaka 2010, sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na sheria ya usimamizi wa mazingira NEMA ya mwaka 2004. Kwa sasa hakuna taarifa rasmi zinazohusu uchimbaji wa madini ya bauxite katika hifadhi ya msitu wa Shengena. Aidha, iwapo mtu yeyote binafsi au taasisi itahitaji kufanya shughuli za uchimbaji madini ndani ya hifadhi hiyo, atatakiwa kufuata taratibu za kisheria zitakazozingatia masuala yote muhimu ikiwemo kufanyika kwa tathmini ya athari ya mazingira kabla ya kuanza kwa uchimbaji huo.
Mheshimiwa Kaboyoka.